Taifa. Polisi wilayani Bunda mkoani Mara inamshikilia mwanamke mmoja kwa tuhuma ya kumchoma mtoto wa kaka yake sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo sehemu za siri kwa madai ya kuiba mboga chunguni. Mwanamke anayeshikiliwa na polisi ametambuliwa kwa jina la Jennifer Mtaki mwenye miaka 22, mkazi wa Migungani wilayani Bunda. Mwandishi wetu Ahmed Makongo aripoti zaidi.
Tukio hilo ambalo limetokea Desemba 15 mwaka huu majira ya saa za usiku katika eneo la Migungani mjini Bunda liligunduliwa na wasamaria wema waliotoa taarifa kwa Rebeka Kibole ambaye ni mtumishi wa chama cha Msalaba Mwekundu Red Cross wilayani Bunda. Kwa mujibu wa Rebeka, mwanamke huyo ambaye ni shangazi mtoto huyo alimfanyia unyama huo baada ya kumtuhumu kuwa ameiba mboga yake aina ya nyama iliyokuwa chunguni na kuila.
Basi baada ya kumhoji mtoto kwa muda mrefu, mtoto amesema kwamba yeye alikula wali, lakini shangazi yake na huyu mtoto ambaye ndo amemfanyia mtoto huyu ukatili amesema kwamba mtoto huyu alikula mboga nyama na ana tabia ya kula mboga. Kwa kufuatia kitendo hicho cha kwamba ana tabia ya kula mboga, ndo akaamua kumfanyia ukatili wa namna hiyo. Alikuwa amewasha moto jikoni, moto wa kuni, akawa anatoa kizinga cha moto anamchoma mtoto huyu.
Imeelezwa kuwa mwanamke huyo alimchoma moto mtoto huyo wa kike, jina limehifadhiwa, mwenye umri wa miaka 7, sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo sehemu ya siri ambako amejeruhiwa vibaya. Polisi wilayani Bunda wamethibitisha mwanamke huyo kukamatwa na kufunguliwa kesi namba BND mkwaju RB mkwaju 5954 ya mwaka huu ya shambulio la kuzuru mwili. Licha ya mtuhumiwa huyo kudai kwamba alifanyia unyama huo mtoto huyo kwa kosa la kuiba mboga aina ya nyama chunguni, mtoto huyo akiongea kituo hiki kwa taabu kutokana na maumivu makali aliyonayo, anasema kuwa siku hiyo alisikia njaa na kula wali uliokuwa umebakia, na kwamba shangazi yake alipofika alimkamata na kuanza kumfanyia ukatili huo kwamba ni kwa nini ale nyama yake. Kutokana na majeraha aliyonayo mtoto huyo amelazwa katika hospitali teule ya wilaya ya Bunda. Nikiripoti kutoka Bunda mkoani Mara, mimi ni Ahmed Makongo wa Star TV.